Tunakushukuru sana kuungana nasi kutoka Washington DC. Wiki hii tunakuarifu kuwa zimebaki siku chache tu uchaguzi mkuu wa urais ufanyike hapa Marekani, huku wagombea kupitia chama cha Republican Donald Trump na Democratic Hillary Clinton wakiwa wamepeana changamoto katika majukwaa ya kisiasa na vile vile kwenye midahalo mitatu ambayo tayari imekwisha kufanyika. Tumepata fursa ya kutembelea wanadiaspora ambayo watakwenda kupiga kura. Mchanganyiko wa wapiga kura Marekani umegubikwa na wapiga kura wazee, wenye umri wa kati na vijana, lakini taifa hili lina watu kutoka mataifa mbalimbali ambao baadhi yao walio raia wanaruhusiwa kupiga kura zao. Wengi wametoa maoni yao kwa nini wameamua kuegemea kwa mgombea wa Republican au Mdemokrat. Katika gareji hii ya kutengeneza magari katika mji wa Capitol Heights kwenye jimbo la Maryland, tunakutana na mmiliki wa garaji Jabir Jongo, mfuasi wa chama cha Republican. Anaeleza kwa nini atampigia kura mgombea wa chama cha Republican Donald Trump.
Ya, kwanza kabisa naweza nikasema uchaguzi wa mwaka huu kidogo sisi Republican umetokelea pabaya. Lakini kutokana na uchumi ulivyo na kuna vitu vingi sana, huyu mtu wetu tumsimamisha anajaribu kujaribu kuongea lakini unashindwa tu kumkubali na mama anaonekana na power, lakini kwenye uchaguzi, yani more time katika nchi kama hizi za Marekani watu wameendelea wanaangalia kutokana na benefit ya nchi.
Licha ya kwamba wanadiaspora wengi wamechukua uraia wa nchi ya Marekani, lakini hawajasahau ushawishi wa nchi zao. Wengi wanapenda kuona rais anayeingia Marekani anaweza kusaidia vipi mataifa yao, kama anavyoeleza Mdemocratic Ben Nyate.
Nafikiria kumchagua Hillary Clinton. Kwa swala la uchumi wa nyumbani kule, na naweza nikachukua malengo ya kipindi yuko Bill Clinton madarakani, na maana mume wake na amesaidia sehemu nyingi, na kitu kingine Hillary Clinton alikuwa katika wizara ya mambo ya nje, kwa hiyo ana fursa, tunaweza kuona fursa kubwa ya kusaidia sisi au nchi nyingi za Afrika. Kwa sababu gani? Ameweza kutembelea nchi tofauti, anaweza kuona matatizo yanayokabili nchi tofauti kule nyumbani au dunia nzima.
Ni jambo la kihistoria kwa kweli Marekani kuwa na mgombea urais mwanamke, na wengine wametoa maoni tofauti ya kupinga au kuunga mkono hilo, jambo ambalo kwa sheria na demokrasia za nchi hii halina tofauti kubwa. Alex Romela, mkazi wa Waldorf, Maryland, anasema yuko tayari kumchagua Hillary Clinton kwa sababu sera zake zimemgusa.
Nimekwisha kufanya uamuzi wangu wa kumchagua Democrat Hillary Clinton kwa sababu ninajua kwamba policy zake kwa watu wahamiaji, hata na kwa continent yangu ya Afrika na hata kwa Wamarekani wote na hata ulimwengu. As a US citizen, ninajua kwamba Hillary Clinton ni candidate ambaye ni mwenyewe wa kumchagua wa kulead nchi hii na kulead dunia mzima. Hillary Clinton ni mtu ambaye amefika Kongo kwetu, amefika hata kwa city ya Goma, akawaangalia wasichana, akaangalia wanawake ambao wamefanyiwa hizo violence na vita na vitu kadhalika huko kwetu.
Mambo mengi yamejitokeza baina ya wagombea wa vyama vyote, Hillary Clinton akikabiliwa na mzozo wa matumizi ya barua pepe binafsi alipokuwa waziri wa mambo ya nje, huku Donald Trump akishutumiwa kwa unyanyasaji kingono kwa wanawake. Lakini suala la demokrasia limegusiwa hasa katika kukubali matokeo ya uchaguzi. Mrepublican Donald Trump ametangaza waziwazi akisema kwamba atakubali matokeo endapo tu ataibuka mshindi. Mfuasi wa Republican anapuuzia hilo na kushikilia msimamo wake wa kumchagua Trump.
This is America. America iko ndani ya system na Marekani huwa wanapigana sana kipindi hiki cha uchaguzi, cha nani, cha kampeni. Kila mtu anaongea hivi, anaongea hivi, anaongea hivi, lakini kesho uchaguzi kishatangazwa huwa watu wana shake hand, wanaanza pamoja. Yaani hakunaga tatizo kama yani sijui mimi nitakataa uchaguzi au nitakuwaje. Hiyo kitu kama hiko hakitatokea, na kitokea basi itakuwa ni first time kwa sababu wengi hata tuangalie ule uchaguzi wa ulikuwa I think 2000, something like that. Watu walilalamika walijua kura na nini kipindi cha Bush alivyogombea ndio na nini. Lakini baadaye watu wakashake hand wakaendelea kama kawaida.
Kura za mapema tayari zimeshaanza kupigwa katika majimbo mbalimbali, lakini siku inayosubiriwa kwa hamu kubwa ni Novemba 8 ambapo wito mbalimbali umetolewa kuwataka wananchi kutoka nje na kwenda kupiga kura. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kutoka Washington DC. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuandalia makala haya ya Washington Bureau, naitwa Mary Mgawe na kusihi tuonane tena wiki ijayo.